Mbele mimi namshukuru Mungu kila siku, hata nikiamuka mahali hapo nimefika ni uwezo na nguvu za Mungu. Mimi naitwa Prezzo. Prezzo ukiingia social media naitwa Prezzo Logistic Mouldings. Nimefungua, niko na website, niko na akaunti yangu Facebook inajiita Prezzo Logistic Mouldings. Ukiingia pale YouTube najiita Prezzo Logistic Mouldings. Ingia pale subscribe na uone kazi yangu. Hapa sasa tuko maeneo ya Diani. Diani iko Kwale County. Hii ni kazi tulifika huku jana. Huyu client alikuwa amenunua rangi. Huyu client alikuwa madirisha yake ameweka vioo ni za aluminium. Huyu client alikuwa hata ameleta watu wote wa rangi. Lakini alikuwa nini akiwa kwa nyumba sasa, bibi yake ndio alimuonyesha akamwambia, hapa kuna nini kijana nikipita kwa nini YouTube nimemuona akifanyiwa interview na Lynn Ngugi pale. Wakaona kazi yangu safi, ndio akanipigia. Alinipigia simu kitu saa 4 usiku, akaniuliza niko na nyumba yangu iko Diani na nimeweka vioo na nataka kupaka rangi, unaweza imold juu na nimeweka tiles. Nikamwambia hiyo naweza mold, na akaniuliza sitachafua vioo zake, sitaharibu tiles zake. Nikamwambia hapana, wacha tukuje juu sisi tunajua kazi yetu, tunafunika madirisha yako kama compound yako tunaiacha ikiwa safi. Ukiangalia hapa kuna dirisha. Hii dirisha imefanyika siku ya leo. Sisi tunatumia misumari ya stainless. Stainless tunaingonga huku na tunafunga na binding wire. Tunatumia hii ni chuma inaitwa square tube ya 1 by 1. Hii chuma ndio tunaiweka pale, tunaisimamisha hapa, tunaiweka kabiro, ndio dirisha yako ikuwe imesimama kabiro. Hata kama tuko na makosa tunatatua hiyo makosa na tunatengeneza hiyo dirisha. Hii misumari tunangongea hapa ndani na tunafunga na binding wire, ndio tukitengeneza sasa hii mondi na tunatumia simiti na mchanga, inakaukia pamoja na hiyo misumari. Hakuna siku hata moja dirisha yako itakuja ianguke ama molding yetu ikuje ikatike pale. Juu ya nini? Tumepiga misumari ya stainless na tumefunga na binding wire. Hakuna siku hata moja imetoka. Tunatumia tena brush. Hii brush inatusaidia ile saa tuna nini, tuna mold. Kuna time tuna nini jioni kabla tufunge kazi yetu, unapata hiyo dirisha hiyo nini udongo ishakauka. Sasa hii dirisha ndio tunakuja tunaipitisha hapa kidogo kidogo na maji, tunafunika hiyo cracks na dirisha yako inakuwa imeisha hizo cracks. Ona hii dirisha, tazama tu kazi yetu. Yaani hata tupate compound yako iko aje, mawe yako hakuna mahali. Mimi mawe nilipata ikiwa imepigwa wire brush, mimi mwenyewe nimemwachia hivyo. Hii dirisha itakaa wiki 2 tukimwagilia maji asubuhi saa 7 na jioni, tunamwagilia maji vizuri, inakauka. Ndio tukimaliza sisi wenyewe tunarudi tena tunaanza kupaka rangi, tunaipiga msasa ile vizuri, tukiweka unaona hata kazi yetu nini, picha zetu ni za kudownload. Watu wengi hawaamini, lakini pale juu wanaona nikiongea live wanaweza amini juu hii bado ni beach. Karibu. Huyu sasa ndio yule fundi nimetoka na yeye Nairobi, ndio alikuwa anafanya hii dirisha. Dirisha tunafanyanga na siku moja tunamaliza na huyu fundi wangu, tumetoka Nairobi. Mimi naishi na vijana, mimi niko na miaka 28. Huyu fundi yangu mimi sijui, lakini aliniambia ako na miaka 25, amemaliza shule. Mimi nimemuita kwa kazi yangu nikamwajiri. Kazi iko vipi?
Kazi naona ni safi. Si kazi yetu tunafanyanga ikiwa safi. Tunaona venye dirisha iko. Watazamaji wenye wataenda kulike na ni zetu video zetu. Tunaomba hata mtu like, mtu support. Si tunafanya kazi poa.
Na mimi tuseme mimi ndio bosi wenu Alex. Mimi sasa venye unaweza ambia mtu wako pale nje, mimi nimeishi nyinyi na vipi? Yaani venye unaona naishi na vijana wale tunafanya kazi nao.
Huyu ni bosi wangu kutoka nikiwa nimetoka shule nikakuja Nairobi, huyu ndio mtu wa kwanza kupatana naye. Tumefanya kazi naye vizuri, hakuna makorofishano, hakuna kelele, sisi tunaishi kwa amani. Kwa hivyo venye mnaona kazi yetu, venye tuko na amani hivyo, hata ukiona kazi yetu ni nzuri juu hakuna mahali tunakosana, hakuna mahali mtu eti apewi pesa yake, kila mtu anapewa pesa yake yenye amefanya kazi.
Ni ukweli. Ni ukweli. Hilo naweza ambia kama bosi yako pale nje mwenye hata ameajiri watu kwa kampuni yake. Kitu ya kwanza ile mimi najua, mimi nimelelewa kwa shida. Hata ukifanya kazi na hawa vijana wadogo kama hawa, Usikuje ati uone huyu kijana ndio ako na shida yake uendelee na kufinya. Watu ni kuinuana. Hata nasema wale wamenini wako serikalini watupatie kazi sisi tufanye. Mimi for now I have 60 guys na wote ni vijana wale mi nafanya kazi nao. Na hakuna hata siku moja mi nimekosea kijana. Hata nikiona amekasirika, hata kama ako na shida aniambie nyumbani kuko na shida, mi nasikiza nini shida zake. Kama ni kulala tunalala nao, kama ni njaa tunashinda nao. Na hakuna siku ati niseme mimi Alex ni boss yao uoneshe watu madharau, hakuna. Na Mungu apendangi hivyo. Ukinyenyekea mbele za Mungu na ufanye kazi na vijana utaenda mbali. Si kazi iko sawa?
Kazi iko sawa.
Huku tuko Mombasa. Sasa tumefunga kazi, tutaingia beach sasa.
Huku tuko Diani. Naenda beach mazee.
Tuongele, tuongele.
Lakini kazi yenu.
Ni ukweli.
Kazi yetu ni poa, kazi safi. Tuko sawa pia sisi.
Sawa. Sasa hii ni dirisha ingine. Sasa huyu ni kijana wangu wa mkono na yeye ametujoin January. Si unaona hata nimemfunza kazi amejua. Sasa hii ni dirisha tunaipiga ile nail juu ilikuwa na cracks kidogo juu sasa unapata hii mold ni imekauka. Ikikauka inatoa tu cracks kidogo. Sasa ndio tunafunika, ndio hata tukimwagilia maji haitatokelezea tena hizo cracks. Kazi iko vipi mzito?
Ah, kazi iko poa.
Wewe umetoka side gani?
Natoka Machakos bado.
Unajua? Ah, hata mimi nimetoka Machakos. Venye tumepatana na wewe uliniomba kazi, kuna kitu mimi nilikuchaji kweli kuingia kwa kampuni yangu?
Hakuna. Hakuna, kazi iko sawa.
Venye ulinipigia simu kuna nilikuambiaje?
Ah, uliniambia naweza nifunza kazi anytime nikipata nafasi nije.
Na venye tulipata kazi nimekuleta Mombasa.
Eh, ndio hiyo sasa mara yangu ya kwanza kuingia Mombasa.
Si unaona hata vijana wanafurahia kazi iko sawa.
Ndio.
Clients leteni kazi tufanye. Si kazi iko sawa?
Iko sawa kabisa.
Hebu nikuulize swali rahisi.
Aha.
Usiku tulilala wapi?
Usiku tumelala hapa tu.
Na nani?
Tumelala na bosi wetu hapa.
Na tumelala chini.
Chini hapo chini.
Sisi wote.
Eh, sisi wote.
Hiyo sasa ndio Mungu hupenda hivyo.
Kazi iko sawa.
Watu waingie pale tu kwa YouTube yetu Prezzo Logistic Mouldings wa subscribe.
Eh.
Sawa, finya tu hivi. Sasa hapa tumerudi sasa, hii ni phase ya mbele. Tumeanza sasa kudecorate gutter. Pale side ya nyuma mmeona tumeanza na madirisha. Sasa ni vijana tumeanza hii concrete gutter. Hii gutter si unaona waonyesha, ni vijana tu wanaendelea kazi. Vijana wadogo tunafanya kazi na wao. Sisi tunajua kuinua vijana wadogo ndio tuende mbali. Hatufanyi kazi na wazee. Tunafanya kazi kutoka mtu mwenye ako 30 years kufika mtu mwenye ako 23 amemaliza form 4 pale, ndio tunafanya asi, tunachapa na yeye kazi. Ona kazi yetu sasa. Hivi tu kazi rahisi. Vipi vijana, kazi iko aje?
Kazi iko sawa.
Kazi iko sawa.
Eh.
Sasa malizeni kazi vizuri, tuingie sasa pale kwa bahari sasa. Najua wengi hapa hawajai kanyanga Mombasa, wamefika sasa. Jana ilikuwa siku yao ya kwanza. Ndio sasa niwapeleke baharini, niende pale sasa, kila mtu nimnunulie mango juice ile baridi baridi, tuingie pale tu swim swim. Si ni ukweli?
Eh, sawa mkubwa.
Sawa. Sio ni bibi. Sasa hapa ni ukiangalia hii nyumba sasa ndio hii. Hii nyumba tutaidecorate na 2 months ndio tutaimaliza, ndio turuhusu clients apake rangi. Pale ukiangalia tutadecorate hizo gutter. Pale ukiangalia tutadecorate sasa hizo madirisha, hizo pillars. Hii nyumba hata ukiangalia imewekwa roof na hizo mabati. Hakuna hata mabati itaguza simiti kidogo, tunazifunika zote na karatasi. Hizo vioo zote tunafunga na makaratasi, hizo TNG zote tunafunga na makaratasi. Tunajua kazi yetu. Tupeeni kazi. Prezzo Logistic Mouldings. Tupeeni kazi tuwamoldie manyumba sasa. Manyumba kubwa tumefanyia watu wakubwa wako pale serikalini, tumewafanyia kazi. Tumefanyia watu wakubwa, hata tunafikia hata wale watu wako chini. Ukiwa pale hata umejenga nyumba yako ni ya room moja, ukiwa pale unataka umodiwe choo. Sisi hatubagui, hatuchagui hata ni nyumba zikuwe kubwa aje, ikuwe ndogo, ikuwe kubwa. Hata ukiwa pale una pesa na unataka kunini hata dirisha tatu, sisi tuna mold. Tunajua hapo mtu hutoka chini akienda juu, si ati nifike juu nianze kusema wale wa chini na wale wa chini ndio wamenisupport nikaenda juu. Hata ukiona hii nyumba usiseme ule kijana ana mold manyumba makubwa ama ya watu wakubwa. Hapana, tuitie kazi hata kama kazi ni ndogo aje, sisi tunajua kazi yetu. Hii nyumba baada ya 2 months ndio tutaimaliza kuimold na tuipaint. So pale tutakuja tufanye sasa interview moja ya kimataifa, sasa muone hiyo nyumba. Tutakuja kuwaletea. Hii ni mwanzo na mwisho wake mtaiona.